Okay, basi sawa, basi sawa. Hili swali tutalirejea baadaye, ila kwa sasa hivi mimi natamani uniambie. Kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi watu wana, na sasa hivi tu watu waga wanapenda sana kushindana, kuoneshana nani anamiliki kikubwa zaidi, nani ana maisha mazuri zaidi, nani anamiliki pesa nyingi zaidi, nani anaishi expensive life zaidi, nani anaweza kwenda vacation six times, I mean 6 months twice a year na nini. Yani imekuwa ni maisha fulani hivi ya kushow off, nani ana maisha mazuri, nani ana pesa, nani tajiri, nani boss lady, nani boss baby na nini. Yani imekuwa ni maisha fulani hivi ya watu wa Instagram. Sasa mimi nataka uniambie, hivi hawa watu waga unawachukuliaje, lakini pia una kipi cha kuwashauri?
Hayo ni maisha yao. Mimi siwezi kuingilia mtu eti kwa nini aposti gari sio ya kwake kaposti. Kama kajisikia na inampa furaha mwache aposti. Yaani hii nchi yetu ni free nation. Yaani kwamba tuna uhuru wa kufanya chochote ili mradi hauvunji sheria. Midhali yeye havunji sheria ya nchi wala havunji sheria zozote za mitandao na whatever. Kasema zake kajipa furaha, kalala kaamka, kala zake kashiba, kasema gari kaiona imepaki, kaipiga picha kasema ni ya kwake. Sawa. Kila mtu ana lifestyle yake, ana mambo yake. Awe na kadi asiwe na kadi, haimuhusu mtu yoyote. Hayo ni maisha ya mtu personal. Sema tu ni pale mtu anapoamua kuingilia maisha ya mtu na uhuru wa mtu.
Okay, basi sawa, lakini tunapenda kujua pia ratiba yako ya siku. Yaani Diva akiamka kuanzia asubuhi mpaka jioni anapoenda kurudi kulala, ratiba yake inakuwa ipoje ipoje hiyo? Inafanana kila siku, inatofautiana kila siku, ama unaweza ukatudokeza pia ratiba yako huwaga ipoje kwa siku, yani since unaamka mpaka unarudi kulala?
Inategemea siku nimeamka na madeni au sijaamka na madeni. Nikiamka na madeni naanza kufuatilia madeni ya watu, nipambane nayo, nguo za watu niweze kuhangaika nazo, kutengenezea wanafunzi na vitu kama hivyo. Lakini pia na mazoezi
Unafanya sana mazoezi.
ndo nimeanza ndugu yangu. Sina hata muda mrefu. Kufanya mazoezi, kuhakikisha nakula vizuri, kusali, kwenda kazini kama nina kazi zangu za kushuti, za kuimba, za kufanya nini. Hivyo ndo ratiba yangu jinsi ilivyo. Haikogo formal kwamba mimi ratiba yangu kwamba kila siku nikiamka asubuhi lazima nifanye, inategemea ratiba yangu ya wiki hiyo ipoje. Yes, ndo
Mtu ambaye unataka awe karibu na wewe au umkaribishe kwenye maisha yako, unaangalia sifa gani ili uweze kumkaribisha?
mpaka saa hizi kumejaa.
Kumejaa.
Sina mtu ambaye nahitaji kumkaribisha.
Yaani kwa full kabisa.
Yeye kabisa.
Hutaki watu wapya au uliokuwa nao wanakupa stress au kuna namna ambavyo mnaenda nyie mnajua mnaendaje?
Yaani sina muda hata kumpa mtu nafasi ya yeye kunipa stress. Yes. I think nimeshavuka huko kumpa kuumia au kustressika na habari za watu. Yeah.
Mapenzi hayakuumizi kabisa.
Kind of unaweza ukaumia, lakini sasa kama ukishaumia sana ukichoka hakuna kipya.
Spotlight.